Wamesharudiana. Jumapili wamepita wote kwenda ZANZIBAR na jana wamerudi wote. Wamesharudiana. Jumapili wamepita wote kwenda ZANZIBAR na jana wamerudi wote. Mwana Has_Billon, moja ya story ambazo zimeweza kuibuka ni baada ya komenti hii kuweza kujitokeza kwenye swali ambalo liliachwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wakabaki pia midomo wazi mara baada ya Harmonize kujitokeza kwenye akaunti ya Kajala na kuacha ujumbe na akidai ya kwamba Kajala she is his wife, lakini pia akimaanisha kwamba Kajala anaenda kuwa manager na Kajala akapewa pia cheo kikubwa. Hii story tulikuwa tumeshaisogeza siku ya jana kupitia HBTV, nadhani pia mlikuwa mmeshaipokea, lakini wacha niupeleke moja kwa moja kwenye hili ambalo ni confirmation ya huyu shabiki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billon, story kubwa ilikuwa ni Kajala na Konde kurudiana. Siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya story ambazo tulisogeza karibu na nyie. Najua pia huenda mlikuwa ni sehemu ya watu ambao walifanikiwa kuweza kuzipokea, yaani penzi lao kurudi kama zamani. Sasa unaambiwa achilia mbali yale ambayo Harmonize aliyafanya na achilia mbali pia baadhi ya posti ambazo tushazisogeza. Leo naomba nikupitishe kwenye hii posti ambayo imeandikwa na huyu Bonge 08 ambaye kwa upande wake amekuja kuandika ujumbe huu ambao ukisoma idadi ya komenti za watu ambao wamekuja hapa ni noma. Amekuja akaandika hivi: jamani, Harmonize na Kajala wamesharudiana na Jumapili wamepita wote hapa kwenda ZANZIBAR, lakini pia jana wamerudi wote kutoka ZANZIBAR. Nikaipata pia comment ya mtu ambaye alikuja akamuuliza, Bonge, umeipokea wapi hii story? Akasema, we jua tu ya kwamba wameshamalizana, we unamjua kwani jeshi hatakagi kufeli, na ndo hivyo taarifa ninawapatia. Sasa nimesoma comment za wadau ambao wamejitokeza hapa kuweza kuachia pia maoni yao. Asilimia kubwa wamefurahi sana. Oh yeah, asilimia kubwa ya watu ambao wamejitokeza wako na furaha ya hali ya juu na wanatamani pia kuliona hili penzi linarudi kama zamani. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogezea karibia kila update, lakini hii comment ya shabiki imenilazimu kuja kwa ajili yako kukuinform hili ambalo Bonge amelitoa. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billon? Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili penzi? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Nitakuwa ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_Billon. Naomba nikuache na hii exclusive.
Watu wanataka kuona, wasikie vocal, eh? Mtu pale inapigwa guitar live pale, drums nini, shindana na vile vitu. Sifai masiala mzee. Tunahitajika tuende ki international, lakini international kwamba tupate watu wanajua wanaimba kweli.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba uongo sana.
Ah, ujanja ujanja mwingi bwana. Ujanja ujanja mwingi.
Hivi mpaka ukamilike kuwa msanii kabisa lazima umekamilisha vitu gani? Yaani wewe uitwe msanii.
Hapo kuna msanii na mwanamuziki. Msanii hata hapa tulipokaa hapa kuna Manfido, huyu ni msanii pia. Kwa sababu anachora, si ndio eh? Kuna msanii wa maigizo pia. Sio umeelewa? Kwa upande wetu mimi nazungumzia mwanamuziki. Ukiita mwanamuziki na maana umekamilika. Mwanamuziki ambaye anaufahamu muziki. Sawa, nikizungumzia na ufahamu muziki katika njia mbili kuu. Cha kwanza, ajue misingi ya muziki. Misingi ya muziki. Cha pili, kukamilika, lazima wewe unajua kuplay hata chombo hata kimoja, hata chupa kupiga. Unapiga chupa unaimba te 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 na te te te. Chombo nacho kile. Sema umeelewa? Au nyanga nayo ni chombo. Keyboards, guitar, huyo ni mwanamuziki ambaye afanyaje? Amekamilika.
Nimekwambia viwili, vikuu viwili. Misingi ya kuwa mwanamuziki, ujue misingi. I mean, unapotengeneza nyumba, unavyojenga, lazima utaanza na msingi, itapanda, itakuja suma dirisha, itakuja paa, utakuja suma nini na nini, utapaua, nyumba inakuwa imefanyaje? Imekamilika. Misingi, nikizungumzia misingi, nikupe tu mfano mmoja. Misingi, kujua key. Kwa sababu leo unaweza ukaenda Marekani, umeenda kufanya show, unauliza, hey, nyimbo yako ipo key gani? Hujui. Sio, umeelewa eh? Hujui key gani, kama ni C sharp, D flat, F minor, umeona eh? F major au nini, haufahamu. Lazima hivyo vitu vifahamu. Nyimbo yangu ipo katika key gani?
Wasanii wengi vitu kama hivyo vifahamu, do re mi fa sol la ti do hayo.
Hizo do re mi fa sol la ti do hizo, yani ndo nani mambo uimbaji wa crescendo, kwamba kuna semitone sometimes inahitajika kwenye uimbaji au flat inahitajika kwenye uimbaji, kuna sehemu inatakiwa flat iwepo. Umeelewa? Sijui vitu hivyo wafanyaje? Vijui kama sauti mid, low, highs, contralto, sijui alto, sijui nini. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa vifahamu. Kwa hiyo misingi kama hiyo sisi THT tuligewa. Let's say 2011 tulipata safari ya kwenda Atlanta, kwenye workshop ya ilikuwa ni New Look Ushers Foundation. Tulialikwa na Asha Limond. Kwa vijana wa THT tulienda kama watano hivi. Alikuwepo Lina, mimi, Barnaba, Mose Kinanda, Mwasiti. Umeona? Tulienda kule, tulienda kujifunza vocal training. Tulienda kugewa vocal training. Sasa cha ajabu, mwalimu alikuwa anapanga sauti, anakutajia alto, high, low. Sasa mtu hujui sasa hapo. Unang'ang'aa macho, umeelewa? Lakini yule mwalimu alitushangaa sisi ni watu wa aina gani. Wala akianza mtu akianza sio anambia hapo si nani ingia sio nini. Mtu anaingia sauti tofauti na ile aliyoanza. Yule mwalimu mpaka anajiuliza hao akina nani? Tulijifanya wajinga, hatujui chochote, hatuna lolote, lakini kumbe sisi kichwani vitu vipo. Sisi paka mziki wa nota ule unaandika hivi ile tunajua pale melody iko vipi, tunatakiwa tuimbe vipi. Kwa tulifundishwa. Kwa vitu vyote hivyo bosi alitutafutia watu wazungu, na wazungu wanakuja wanatufundisha. Umeelewa? Kwa ndo nakupa misingi na ya aina hiyo, ni watu wanatakiwa wajue misingi ya muziki. Ni key. Starting and finishing kwenye uimbaji kuna kuanza na kumalizia. Lazima uanze vizuri umshawishi mtu asikilize. Ukianza vibaya mtu asikilize. Ukimaliza vibaya pia mtu asikilize na hatopenda. Kwa kuna vitu vingi vingi ambavyo nikichambua ndo nawapa faida. Kwa hiyo inabidi nifungue chuo ili waje waje kuwapa faida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Umeelewa? Kwa hiyo